Wa Malaba Charison Chick Hatcheries Limited. Hapa tunazalisha vifaranga, tunafuga kuku za improved na pia tunaweka ile mmea inaitwa Azolla ya kulisha kuku. Karibuni.
Twende. Karibia kwa Sande tuone kuku.
Karibu, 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 karibu.
Asante, asante.
Karibu ndani.
Okay. Hapa tunapuliziwa hii kwanza.
Hapa unapuliziwa hii, lakini hasa huwa tunapuliza asubuhi.
Okay.
Ukiingia tunafanya ile kitu inaitwa disinfectant. Juu magonjwa mara mingi magonjwa hubebwa kwa miguu na airborne disease. Hii ndio compound yetu ya kazi. Ingawaje sio kubwa sana, lakini ni ya 50 by 100.
Okay.
Kumaanisha ukiwa na compound ya 50 by 100 unaweza fanya vitu zako tu. Hapo huwa tunaweka zaidi ya kuku 1,300. Ya, karibuni ndani.
Acha tuone kuku. Kwa hivyo hapa hatuwezi usha disinfect tayari.
Ya, hapa tumepuliza asubuhi, si umeona vile kumefagiliwa.
Okay. Eh, kumefagiliwa kweli kusafi.
Kitu ya kwanza kuku inataka hygiene. Kuku haitaki pahali, ni kama tu binadamu, usafi.
Usafi. Ndio.
Ya. So
Acha tuanzie hapo.
hapa hii ndio unit yenye huwa tunaweka kuku, ingawaje tulizitoa, tulimaliza lot ile ilikuwekwa. Sasa tunaweka kuku yenye tukauza mwezi wa 8. Yeah. Hii ndio compound ya kuku.
Naona turkeys.
Hapa tuko na turkeys. Tunajaribu pia kujiintroduce kwa hii, ingawaje tulikuwa na loti ya kwanza ikaenda. Yeah.
Kanga wako.
Kanga wako. Sasa hii unit peke yake huwa inatubebea kuku zaidi ya 1,000.
Hapa tu.
Hapa tu. Na kuku zetu mingi ni free range. Sasa asubuhi zinafunguliwa zinatembea huku. Hata zingine tunaamua zinakaa tu nje mpaka usiku sababu tumefence, hakuna mtu ataingia hapa ndani na kuna security light.
Okay.
Yeah.
Hapa ni 1,000 inabeba.
1,000 hapa inatoshea hapa.
Tuende kwingine.
Tuone sasa, tuingie sasa kwa industry kwenyewe ndani.
Haya. Kwenye mambo inafanywa kabisa.
Hapa haya ni maji yenye tunatumia, na hii maji kuku inataka maji ile iko natural. Hii maji haijawahi yeah.
Naweza angalia ndani.
Hii maji haijawahi wekwa chochote kama ati nini.
Kama hii ni maji ya kutritiwa.
Hiyo ni ya kuku. Hiyo tunaitumia most kwa mambo ya kuku.
Kuku.
Ya, haiwezi, kuku haziwezi kunywa maji yenye iko na chlorine. Yeah.
Twende.
Na najua mtauliza mbona kuna miti mingi. Hizi miti zinatusaidia.
Hata hiyo ilikuwa swali ya mbona miti ni mingi hapa?
Hizi miti zinatusaidia sometimes wakati mwewe inakuja, kuna wakati huwa tunawachilia vifaranga za wiki moja, sometimes zinakuwa na free range.
Ndio.
Sasa wakati mwewe inakuja zinaingia huko ndani.
Sawa sawa.
Ah, daktari.
Tutoe viatu?
Ah, ingia, ingia.
Sawa.
Hapa sasa, hii ni brooder yetu. Hii Brooder inabeba vifaranga zaidi ya 1,200. Vifaranga zenye ziko hapa saa hizi zina wiki 3.
Hizi ni za wiki 3.
Yeah, tunatakana sasa tuzitoe. Ikifika tarehe 27 zitakuwa zimetakana ziwe zimeaguliwa kutoka hapa. Vitu na zile tuna expect kutoka kwa mashini kuanzia next month tarehe 1.
Okay.
Yeah, sasa lazima tutaitoa hapa, tusafishe hii, tupige disinfectant ikauke, ndio tuingishe lot ingine mpya.
Hizi umesema ni za wiki moja hizi?
Hizi ni 3 weeks.
3 weeks.
Yeah, 3 weeks. Na ukiona zimeruka hapo juu ni kuonesha sasa zimekuwa machua, zinaweza enda nje sasa, zikajitegemea huko nje. Yeah.
Hapo labda sasa twende hapo.
Sasa hapa ndio mashini.
Hii ndio mashine.
Ndio mashini, hii mashini yetu inabeba mayai 1,332. Hapa tunatumia kitu kama kreti 45 kujaza. Na mayai zetu mingi tunafanya kazi na Kariro.
Ukishafunga hivyo huwezi fungua tena.
Kuna wakati huwa tunaifungua kama tunataka kuingiza mayai. Yeah. Tunaweza weka mayai in bits zingine. Kama ni 1300 tuna divide by 3. Yeah.
Na mayai inachukua muda gani ndio iwe vifaranga?
20, 21 days.
21 days.
Na unajua hatching huwa inaanza, mayai huwa inakuwa mature na 18 days. Sasa hiyo unakuta mayai zingine ziko zinaanza na 18 days kutoa kifaranga up to 21 days. Yeah.
Kazi nzuri bana.
Kidogo tu. Kijana kuja. Kidogo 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 kidogo. Hebu toa hizi. Toa pia hiyo.
Tunaona mayai pamoja. Bana.
Hii ndio mtambo yenye tunatumia sasa. Hii mtambo, hizo matray zenye unaona hapo juu. This one zinapangwa hapa ndani. Sasa hii ndio mayai yenye tunatarajia itoke tarehe 30. It's over 300.
Hizi.
Yeah, kuna mayai za kulukulu na kuna za kanga ndani. Sasa hizo tray tutaziingisha huku ndani. Tukishaingisha huku ndani ni kufunga. Ukifunga, hii ndio nini ya kuku, humidity ya kuku. Sasa hii inapuliza mpaka iwe level moja na hii. Then mashini yetu yenyewe huwa inajigeuza.
Najiset.
Inajigeuza yenyewe. So umeona hiki inasonga.
Naona inasonga hivi.
Ya, yenyewe inajibadilisha.
Na ukiweka hayo mayai 1,000 uko na guarantee kwamba yote yataagua?
Mayai ina depend ulitoa wapi. Sana sana mayai za Kariro it is why wanatuuzia expensive. Tray moja wanatuuzia 1,000. Lakini lazima uwe na barua ya hatching ndio uende upewe hiyo mayai. Hiyo mayai tukiweka hapa ndani inakuja na kitu kama 98% itakuwa imetoka.
Labda changamoto zenye hupitia hapa.
Changamoto sometimes unaweza weka kama hauko karibu, pengine umewachia mtu akusimamie, siku ile vifaranga zinaanza kutoka, mashini yenyewe itakuonya vifaranga imeanza kutoka. Lakini sasa kama ule mtu mwenye ako ni mgeni, hatajua mbona inapiga kelele hivyo. Yeye ataona tu ni jambo la kawaida. Utakuta vifaranga zimemwagika huko ndani na nyingi huwa zinakufa.
Okay.
So hiyo ndio changamoto yenye iko. Sasa ukiweka vifaranga, make sure uko karibu for hiyo 18 days. Yeah.
Na labda target market, soko yako kabisa ni gani?
Soko mara mingi ni kwa mtandao.
Soko yangu mingi wanafanya na online. Booking ni online. Tuko na paybill yetu pale. Ukienda kwa nini yetu utaona Malaba Charison Chick Hatcheries Limited. Yeah.
Na labda mtu akitaka mayai, akitaka vifaranga utapatikana aje? Labda upeane namba yako.
Namba yangu ni ya simu ni 0725089760.
Rudia tena labda.
0725089760.
Ah, tumeshukuru sana.
Asante, karibu sana.